Tukisonga mbele ni kwamba katika hotuba ya rambirambi iliyojaa msisimko, Ida Odinga, mjane wa marehemu aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, alimwomboleza mumewe akisema alikuwa mwanamume mwenye wingi wa msamaha ambaye alipenda na kujitolea kuihudumia familia yake na taifa kwa jumla. Katika hafla ya ibada ya mazishi kwenye uwanja wa chuo kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Oginga Odinga kaunti ya Siaya iliyohudhuriwa na watu mashuhuri, viongozi wa kisiasa na maelfu ya Wakenya, Ida alichora taswira ya maisha ya mwanamume ambaye maisha yake yalihusu kujitolea, ustahimilivu na imani isiyotetereka kwa ajili ya taifa bora. Ida alielezea jinsi jukumu la safari ya kisiasa ya mumewe ilivyotoa changamoto kwa familia, lakini mumewe akasalia kuwajibika kama mume, baba na babu.
Like all the couples and families, we also had our ups and downs. But we've learned one thing, and that is we must talk straight to one another. We must forgive and move on. But all the time, when he was away, either in detention or in exile, I knew he would always come back. This time, I'll have to join him wherever he has gone, because he'll never come back. But the spirit lives on. Raila was always disturbed by the fact that Kenya was not moving as fast as he expected. Let's not seek leadership to acquire wealth for ourselves, but acquire wealth for Kenya and acquire wealth for our generation to come. Fare thee well, my dear husband. Fare thee, Jane, father of our children. Fare you well, the friends of many.